Wakati kampeni zikiendelea, mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Daktari Samia Suluhu Hassan ametangaza mpango wa serikali kuhamisha vijiji vitano vilivyopo ndani ya hifadhi ya taifa ya Ruaha ili kulinda vyanzo vya maji vinavyotegemewa na mabwawa ya kuzalisha umeme nchini. Akihutubia mkutano wa kampeni uliofanyika leo Ijumaa Septemba 5 katika eneo la Ubaruku wilayani Mbarali mkoani Mbeya, Samia amesema hifadhi hiyo ni muhimili wa uzalishaji umeme katika mabwawa ya Kidatu, Mtera na bwawa la Mwalimu Nyerere, hivyo ni lazima kulindwa. Hifadhi ya Ruaha ni muhimu sana kwa taifa. Tukiacha wananchi waendelee kuishi humo ni kuharibu vyanzo vya mabwawa yetu yatakayokosa maji na uanzishaji wa umeme utasita. Ndiyo maana vijiji hivyo vitano vitahamishwa, amesema hayo Samia. Aidha, ameeleza kuwa serikali itahakikisha wananchi wote wanaohamishwa wanalipwa fidia kwa mujibu wa sheria na hakuna atakayeachwa nyuma. Pia alibainisha kuwa serikali itanunua shamba la Mbarali Estate na kuligawa kwa wananchi ili kupunguza changamoto ya ufinyu wa ardhi. Je, maoni yako ni yapi? Usisahau kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Hii ni VOT Media na wakati wote tumechangamka.